Ombe ticho chimba taicho chimba ake alakio achene. Yesu ticho chimba taicho chimba.
Moja kati ya wimbo bora, wimbo nzuri ambao unafanya vizuri, Ombe Takio cha Achumba. Kama nitakuwa nimeitamka vizuri. Huyu ni kijana ambaye anapatikana pale Kamenya Nyarugusu. Kiukweli wanasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Ukiniuliza kuhusu waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wamefanya vizuri mwaka huu au hata mwaka jana pia, huyu kijana ana kipaji, ana uwezo wa kuimba. Tumejaliwa kuwa na vijana ambao wana vipaji, na huyu sasa yeye ana unique sauti yake ambayo imeonekana ni bora na nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia kolabo nyingi amefanya na watu wa nje. Watu wengi wanatamani kufanya naye kufuatana ile sauti yake nzuri, na kwenye wimbo huu kiukweli amefanya vizuri sana. Nafikiri ni kazi yetu sasa mashabiki, watu ambao wanapenda nyimbo zile ambazo unasema hizi ni nyimbo za kubariki, nyimbo za gospel, ndo sasa hii ndo kazi yetu. Mimi nitakuwekea link ya audio hii. Natamani kuona as soon as possible, ambapo kwa sababu sasa hivi wimbo ndo unafanya vizuri, kuona akitoa audio, video sasa ya wimbo huu. Na najaribu kutafuta mawasiliano ya kuongea naye. Nimekuwa muda mrefu mimi nimewahi kufanya kazi ya kusimamia waimbaji au kusimamia watu. Natamani kufanya naye kazi kwa sababu nahisi hana uwezo hata kwenye biashara. Kufanya naye kazi kwenye biashara atakuwa ni mzuri zaidi. Naweza nikawekeza au watu wanaweza wakawekeza. Kwa sasa hivi tuende kwenye YouTube channel yake tukasikilize audio, pia tusubscribe channel yake ili kipindi atakwenda kutoa video tuwe wa kwanza kusikiliza na kutizama pia. So ulikuwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza.
Masifa,
Baba, nitakupa nini?
Kwa ajili yako Bwana leo nipo.
Halali wala kusinzia kwa ajili yangu.
Masifa Entertainment.
Parariri papari parari pari.
Masifa, Masifa Entertainment.